Na kumbukeni washindi, siku gari zikianza kupaki hapa za kwetu, kutatokea, kuna watu watanuna. Simama imara. Leo badilisha hiyo tochi uliomulikia kwa ajili ya fulani iwe kwa ajili yako, kwa sababu kuna mwingiliano wa kimungu. Tamani Mungu abadilisha, aingilie kati hiyo tochi isiyo kwa ajili ya kumulikia wengine, bali iwe kwa ajili yako. Mwingiliano wa kimungu huwapa watu nguvu, wale wazimiao, wale waliokata tamaa. Siku ya leo tochi iwe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Kila mmoja achana nacho hicho maana ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aende mbele za Mungu, amwambie Mungu, naomba uingilie kati, nimetosha. Mimi si wa kushikilia mafanikio ya mtu mwingine, ninahitaji nishikilie niwe na mafanikio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mtu wa kumiliki mafanikio ya mwingine, ninahitaji niweze kumiliki mimi mwenyewe. Mimi sio spare tire wa kushikilia tu alafu nikifika aja ni haki. No, mimi ndo nikawe haki. Mungu ingilia kati. Kila mmoja haya maombi yanakuhusiana wewe. Mimi nitaomba na wewe uombe. Ndio maana Mungu ametujalia tunaweza kutamka. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako tarehe 28 ya leo. Ninaomba mwingiliano. Mwingiliano wako uwe kwenye maisha yangu. Nimechoka sawa sawa na Zaburi 6:6. Nimechoka kumilikia wengine. Nimechoka kuwaonyesha njia watu wengine wakafanikiwa, halafu mimi nikabakia zero. Nikabakia zero. Nimechoka. Nahitaji mwingiliano wako uweze kunibadilisha kama ulivyombadilisha Petro kutoka kukosa samaki na kuvuna samaki wengi, nami nikawe mmoja wao wa kuvuna baraka nyingi. Nimetosha kuwapa watu mipango wakafanikiwa, halafu mimi ninabaki sifuri. Kwa jina la Yesu, na uhitaji mwingiliano wako, na uhitaji mwingiliano wako, na uhitaji mwingiliano wako. Yatosha mimi kubakia kuwa chini, maana ahadi zako umesema umtoa mnyonge mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, nami niketishwe pamoja na utajiri wangu, nami niketishwe pamoja na baraka zangu. Nimetosha kuwa nyota kwa ajili ya watu wengine. Wanajifaidisha kwa nyota yangu, wanajifaidisha kwa baraka zangu. Kibali changu ndicho nachokitumia. Yatosha kwa jina la Yesu. Ninahitaji nisimame mimi mwenyewe, nipate haki zangu mwenyewe kwa mikono yangu, kwa ajili yako Mungu. Mwingiliano wako ninauhitaji. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Nenda mkakamata maiki, mkakamata maiki zingine za waya. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, tamka. Tamkeni mwingiliano wa kimungu. Haya ni maombi ya vurugu meshe. Lazima tamka, tamka. Katika jina la Yesu wa Nazareti, nimetosha kuwa mtu wa mwisho, nimetosha kuonekana chini, nimetosha kuonekana mtu ajabu ajabu, nimetosha kuonekana asiyekuwa na vitu, nimetosha kwa jina Yesu, nimetosha kwa damu ya mwana kondoo, nimetosha kuonekana.
Tumesimama siku ya leo tena, tumetosha kwenda, yatosha kwenda kuonekana,
Na nahitaji mwingiliano wako, nahitaji mwingiliano wako kwenye madhabahu.
yatosha kwenda kuonekana. Tunafanikisha leo, tuko madhabahuni pako, leo tuko madhabahuni pako.
Tunahitaji mwingiliano wako, tunahitaji mwingiliano wako kwenye madhabahu, tunahitaji mwingiliano wako, tunahitaji mwingiliano wako, tunahitaji mwingiliano wako, tunahitaji mwingiliano wako kwa jina la Yesu.
Yatosha kuwafaidisha wengine, yatosha kuwafaidisha wengine, yatosha kuwaonyesha njia wengine wanaotumia nyota zetu. Baba, siku ya leo tumekuja mbele zako tena.
Sisi sio wa kumlikia watu, sisi sio wa kumlikia watu, kwa jina la Yesu.
Sisi sio kumulikia wengine, sisi sio kuwafaidisha wengine, tutabaki nyuma katika jina la Yesu Kristo.
Lazima haki zetu zibaki nasi, lazima tubaki nasi kwa jina la Yesu.
Siku ya leo tena tumesimama.
Yatosha kuwa
Tunahitaji huo mwingiliano wako, tunahitaji mwingiliano wako.
Tuwe vichwa katika baraka, tuwe katika kazi.
Yatosha kuonyesha njia wengine, yatosha kuwafaidisha wengine, yatosha kuwamulikia wengine.
Yatosha kwa jina la Yesu Nazareti. Tunahitaji kwenda katika nafasi zetu, tunahitaji tukalie viti vyetu, tunahitaji tuishi vitu vyetu, tunahitaji tuishi vitu vyetu katika jina la Yesu Nazareti.
Baba, tunarejea katika nafasi zetu, tunarejea kwenye nafasi zetu, tunarejea katika nafasi zetu, tunarejea kwenye nafasi zetu, tunarejea kwenye baba wetu, tunarejea kwenye mafanikio yetu, tunarejea kwenye nyota zetu katika jina la Yesu Kristo.
Tunahitaji twende katika bora wetu, tunahitaji twende katika nafasi zetu, tunahitaji twende katika neema yetu, tunahitaji twende katika baraka zetu katika jina la Yesu Nazareti.
Wapo watu wanaotumia nyota zetu, wapo watu wanaotumia migongo yetu, wapo watu wanaotumia mafanikio yetu.
Tumetosha kubaki kuwa watumwa, tumetosha kubaki kuwa hasara, tumetosha kubaki kuwa wa mwisho, tumetosha kwa Yesu.
Baba, tunarejea katika haki zetu, ninarejea katika mafanikio yangu siku ya leo tarehe 28, ninarejea kwenye mafanikio yangu, narejea kwenye mafanikio, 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 tunarejea kwenye mafanikio, tunarejea kwenye afya zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunahitaji mwingiliano wako Mungu, mwingiliano wako Mungu, mwingiliano wako Mungu, mwingiliano wako Mungu, mwingiliano wako Mungu uwe kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Nazareti. Tunahitaji kubaki kwenye nafasi zetu, tunahitaji kubaki kwenye nafasi zetu, tunahitaji tubaki kwenye nafasi zetu, tunahitaji tubaki kwenye nafasi zetu, tunahitaji mafanikio.
Yatosha kuwatengenezea wengine, yatosha kuwaonyesha njia wengine. Baba, tunahitaji kubaki kwenye nafasi zetu. Nahitaji siku ya leo ya tarehe 28 kubaki kwenye nafasi yangu, kubaki kwenye nafasi yangu, nabaki kwenye nafasi yangu, nabaki kwenye nafasi yangu, nabaki kwenye nafasi yangu, nabaki kwenye nafasi yangu katika jina la Yesu Kristo.
Kila mmoja endelea kuomba, fungua kinywa chako, omba, fungua kinywa chako, omba.
Baba, narejea kwenye nafasi yangu, nahitaji kubaki katika nafasi.
Peke yake.